Baada ya taarifa za ujauzito kuwepo kwa muda mrefu kidogo, and final Diamond Platnumz pia ameweka wazi, yani hadharani, kwamba soon tu anategemea pia kupata mtoto, na hiyo itakuwa ni kileleni nadhani mpaka pale ambapo yeye ataamua kutoka kwenye trending ya music ambayo ameamua kuingia sasa hivi. Hiyo nafikiri itakuwa ni mwakani, mwezi ni wangapi? Hii ni good news pia kwako ewe ambaye ulikuwa unasikia sikia tu kwamba Mnyamwezi bana anategemea pia kupata mtoto mwingine, na finally pia Diamond Platnumz bana ameiweka wazi hiyo. Unajua iko hivi, mara kadhaa tumekuwa tukisikia ama tumekuwa tukidiscuss sana kuhusiana na taarifa za ujauzito ambao unatajwa pia kuwepo sasa hivi kwa mrembo Zuchu, ambao juzi kati hapa nilikujuza kuna moja kati ya mtaalamu alielezea kidogo aina za ujauzito, ambapo watu wengi walikuwa wanasema pia kwamba mara nyingine ukimwangalia Zuchu ni kama si mjamzito hivi. Wengine wakasema pia maybe Diamond Platnumz anategemea mtoto lakini sio kwa Zuchu. Sijui kama unanielewa. Maybe kuna mwanamke mwingine tu ambaye yeye amemtarget kuzaa naye, kwa sababu kama ni huyu Zuchu mbona hatuoni ujauzito? Kwa calculation tu za haraka haraka, kwa ujauzito wa miezi 9, huu ni mwezi wa 7, mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, mpaka miezi ya 4 hivi. Nafikiri kama tayari ni ujauzito umeshatungwa, basi hiyo inawezekana ukawa ni mtu ambaye atajifungua mwezi wa pili mwakani hivi ama Januari. Hivyo ndivyo mimi nilivyojaribu kukujuza. Maybe tu najiuliza imekaaje. Huu ni ujumbe wa Diamond Platnumz akieleza namna ambavyo anatarajia kupata mtoto mwakani. Story ilianza hivi kwenye Instagram account ya nafikiri ni ya kwake mwenyewe pale, kuna huu ujumbe hapa ambao inabidi niusogeze pia kwa ajili yako ili iweze kukaa vizuri kabisa au vipi, ambapo ilikuwa ni conversation kati ya Diamond Platnumz nafikiri na Juma Lokole, jamaa ambaye pia ni mtu wa karibu sana na bwana Platnumz. Hii ni peji ya Juma Lokole ambayo Diamond Platnumz amekuja kucomment pale. Alikuwa ameposti video clip akiwa studio yeye pamoja na papa huyu ni Koffi Olomide, papa ya muziki au vipi, ambapo Juma Lokole alikuwa ameandika nasemaje sasa huku ndipo kwangu mkubwa, akimaanisha kwa maana ya muziki wa dansi ambao Diamond Platnumz anategemea kuachia goma lake yeye pamoja na Koffi Olomide bwana. Wamewahi kufanya pamoja ngoma inaitwa Wa, ila wamekutana tena studio nafikiri kuachia goma jingine. Diamond Platnumz amekuja ku comment pale chini, ameandika kwa kumjibu Juma Lokole, anasema anasemaje kwanza anasemaje ndio kwanza tumeanza, yani mashabiki watakula raha sana kuanzia Julai 2023 hadi najua mwaka 2024 mchumba anapoenda kujifungua. Sijui kama unaelewa. Hii ndio taarifa ambayo ameiweka Diamond Platnumz, anasema hivi hadi najua, anasema hadi najua 2024 mchumba anapoenda kujifungua. So Platnumz bana ameahidi hivyo kwamba mashabiki zake kwanza mtapata burudani kuanzia mwaka 2023 mpaka 2024 pale ambapo mchumba anakwenda kujifungua. Sijui kama unanielewa. So mchumba tayari ni mjamzito na target ni 2024 anakwenda kujifungua. Na final nafikiri kama ni ujauzito tayari umeshatungwa, basi ni kuanzia mwezi wa 4 hivi hapo, labda ndio hesabu zinaenda mpaka Januari mwezi wa kwanza hivi, atakuwa anajifungua mchumba bana, kwa mujibu wa mwenye mchumba wake na jamaa ambaye pia amekuwa anatajwa kwamba anatarajia kupata mtoto mwingine. Baadhi ya watu wanaamini pia kwamba Platnumz haya ndio maisha ambayo ataishi sana sasa hivi. Yeye ni mtu wa kupata watoto tu, swala la kuoa hapana. Baadhi ya mashabiki wanalaumu sana watoto wa kike ambao wanakubali kumzalia mwamba bila kufunga ndoa, wakisema kwa nini msimlazimishe kwanza mfunge ndoa na huyu mwamba, mmekuwa mkikubali tu kudhini naye. Bana we, labda nikuulize wewe, unajibu lipi la kumpa huyu mwamba ambaye ameuliza hili swali? Wapo watu wengi sana wanazalia nyumbani, ila Simba imekuwa tatizo kidogo, though hatu entertain hizi mambo, ila Januari nafikiri kwa hesabu zangu Januari ama Februari huenda bwana Simba akawa anatarajia mtoto. Sometimes huyu jamaa anakuaga na janja janja tu, so tusiamini sana ama tusishindwe kuamini, lolote linaweza kutokea. Simba is there bana, endelee kula raha kuanzia Julai mpaka Mwakani 2024 ni mwendo wa kuenjoy tu. Hii hapa ni Hot Chamber, mimi naitwa Samba Binam Bananga.